Tumejitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwenye kilele cha Simba Day, na kama unavyoona moja kati ya mashabiki waliojitokeza kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya timu ya St George kutoka Ethiopia ni shabiki wa Yanga. Yeye amejionyesha kwamba ni kwa kiasi gani anampenda mpira wa Tanzania, ni kwa kiasi gani anakuja kusapoti watani zake wa jadi. Mzee, inakuwaje?
Salama tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hii vibe ya kuja kushabikia Simba leo ikiwa kwenye kilele cha siku yao unaitoa wapi? Kwa sababu ukiangalia uwanja ulikuwa ni mwekundu, hapo ndo mtu wa njano pekee. Hii haikutisha labda kuogopa utapigwa kama wanavyotokeaga mambo mengine? Wewe kwa vibe ya au hii nguvu na performance ya kujiamini kuja kusupport Simba ilikuwa ni nini?
Kwanza kweli ni siku ya Simba, wacha niipongeze siku yao, wameiandaa vizuri, imefana tu vizuri kabisa. Ila mimi waga mimi na timu mbili tu hapa duniani, Yanga na timu yote inayoifunga Simba. Kwa hiyo mimi ninavyokuja hapa nakuja nimejiandaa kabisa kisaikolojia kila kitu, kwamba bana najua nitasumbuliwa, lakini najua mwenye jinsi ya saikolojia ya kuongea nao vizuri, maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri, magoli yalikuwa yakifungwa wanakuja wananizodoa, nasema basi safi, ndio utani wa jadi, na mpira unatakiwa iwe hivi, iwe amani tu, kwa sababu tunapokuja hivi kuna sisi watu wengine tunapenda mpira, huwezi kuja kulazimisha mimi kunivaa labda jezi ya timu fulani wakati na timu yangu. Kweli ndio tamasha ni la kwao, na hii inasaidia hata kama ni Yanga ndio anaandaa tamasha kama hili hapa, yaani kusiwe mambo ya vurugu tena yasiwe yanatokea kabisa.
Kwenye mechi ya leo ni kitu gani ambacho umekiona kutoka kwa wapinzani wenu ambacho kimekufurahisha na umekipenda kwa kiasi moja ama nyingine ambacho ungetamani ukiona kwenye timu yako?
Kwa leo timu yao imecheza vizuri na kuonyesha kwamba imecheza vizuri kweli imepata ushindi. Lakini tunajua mechi zinapokuwa zinachezwa timu Simba na timu nyingine au Yanga na timu nyingine, lakini inapokuja kesi ya Simba na Yanga utaratibu unakuwa ni tofauti kabisa. Simba sisi tumeshawazoea. Ndio leo wamecheza vizuri sana, wamecreate nafasi nyingi na wamefunga, uingiaji wa Chama umesaidia kupatikana goli la pili ile zuri kabisa. Lakini tunasemaje, ile tarehe 13 ndio tunakata mzizi wa fitina. Juzi kweli sisi tulicheza tukapoteza bahati mbaya. Lakini hiyo tarehe 13 nadhani ndio kila kitu, kwa sababu Simba tumeshacheza nao msimu uliopita karibu mechi 4. Hawajafunga hata goli moja la offside. Kwa hiyo mimi nashangaa pia hata nguvu ya kuwafunga hizi timu zingine sijui wanaitoaga wapi. Na mimi waga najiuliza hizi timu zingine zinafungwaje na Simba? Mbona sisi tukicheza nao hata magoli ya offside yanakuwaga hakuna. Mfano mzuri ni msimu uliopita mwaka jana. Kwa hiyo mimi mechi ya Simba na Yanga inavyokuja, kiukweli mimi hata waga naburudika kabisa. Yaani ningekuwa na uwezo mimi ningemwambia kocha ni wiki hii nzima wasifanye mazoezi, wasubiri tu. Na hiyo tunaweza tukaingia hapa kwa kikosi tulicho nacho. Yaani wale wachezaji wale wanaweza wakacheza wamefunga vitambaa vyeusi machoni na ushindi Simba na matokeo tukapata. Simba hawatoki. Simba hawatoki.
Bana, tumekutana na mzee Mchacho.
Mtani utoki. Tarehe 13 nakwambia utoki.
Kwa hiyo wewe confidence gani ambayo inakufanya mpaka useme mimi sitoki? Kwa sababu wewe msimu uliopita tumekutana mara 4.
Nakwambia.
Najua unajua pia kwamba hapa duniani timu ambayo nimefunga mara nyingi sana hapa duniani ni Simba, hakuna nyingine.
Ya mwaka jana Usilete story ya zamani.
Haya msimu uliopita. Haya msimu uliopita.
Umesikia bwana? Mwaka uliopita umenifunga mara moja kwenye ngao.
Hauna.
Mara moja umenifunga kwenye ngao.
Kwenye ngao na ile kwenye ngao huyu mzee anasahau bwana.
Lakini nakwambia mtani
Kwenye ngao, kwenye kumbuka vizuri Mwanza.
Umenifunga kwenye ngao na Mara mbili.
Mwanza na Mwanza. Mbona ona sana.
Lakini nakwambia safari hii.
Jamani, leo mpe kumbukumbu vizuri huyu.
Mbona alokufa?
Tarehe 13 afe kifa afe beki.
Alokufa Mungu ambaye utoki.
Wewe huwezi ukatoka.
Mzee mimi
Nimekwambia
Yaani huwezi ukatoka hata kwa dawa.
nakwambia wewe sio kusema watu tunashangilia hivi.
Nani?
Utaiona ile ya hivi ile.
Mayele.
Ile ya hivi ile.
Sasa hivi tunanyunyiza, yani tunanyunyiza.
Si unapenda ile? Najua mzee tutakufurahisha. Mimi nakwambia hivi, tutakufundisha ile ya kwako ya hivi.
Bwana nampiga.
Bana, ile combination la Okra na Chama hatari.
Ni balaa.
Baba, wamepoteana wale washikaji. Unazungumza vipi kuhusiana na
Leo tumevunja rekodi.
Ndio sasa.
Wasema mwenye ukweli.
Kiingilio kipo chini. Sisi tungefanya kiingilio
Kujaza
Sawa,
kama cha kwenu.
tumejaza uwanja.
lakini uwanja tumejaza.
Sisi tungefanya kiingilio kama cha kwenu.
Tumejaza sana. Uwanja tumejaza, tungoje tarehe 13.
Yaani ingebidi tutumie viwanja vyote viwili. Sasa watu wengine itabidi tuwapumzishe nyumbani.
Tusiongee. Tarehe 13 mpira uchezeke.
Nasema hivi, Mungu akipenda nakupa mkono.
Watu wamezuiliwa nje.
Tukutane tarehe 13.
Tarehe 13 mimi nitakuwepo hapa na nitakutafuta mzee Mchachu.
Nakwambia tukutane. Awache.
Na habari za kusema jezi
Tarehe 13.
Na nitakutafuta mzee Mchachu.
hazijatoka, jezi zimeshatoka, mnasemaje?
Sawa, nitakuja mpiani.
Watu wala zenu.
Yaani majina wanapeka makaburi.
Bana, hawa ni mashabiki wa tazama ambavyo performance yao wanavyofurahia ushindi wa bao 2-0.
Mimi niko na mtani, lakini nasema mpira dakika 90. Yeye kasajili wachezaji wazuri kama wanavyojidai, na mimi nimeona wale wachezaji wangu mazoezi walifanya Cairo yametupa sisi wanachama na wapenzi kwamba tuna imani na timu yetu ya Simba, na tunasema mwaka huu vikombe vyote vinne tunachukua kuanzia Ngao, Mapinduzi, klabu bingwa na FA.
Wamecheza fair wale.
Tunarudisha vikombe.
Labda Mapinduzi.
Labda Mapinduzi ndio kombe lako.
Tumemaliza.
Mapinduzi ndio kombe lako.
Muchachu babala, Simba babala.